Dislab D Productions. Music with a heartbeat.
Yes, mtazamaji wangu mzuri kabisa wa Neat TV. Burudani inaendelea. Tunasema simu moja.
Nakutana Mona Lounge.
Eh bana, huyu jamaa mimi waga namkubali kitu kimoja kwa sababu ni mwanaharakati kwanza, kwa cheo wanaharakati wake anakuwa anapambana kuhakikisha kwamba burudani kupitia Mona Lounge inakuwa watu wanaenjoy kinoma noma. Leo ameamua kufanya kama usiku wa Christian Bella pamoja na Malaika Bendi. Anaitwa Montana huyu jamaa huyo. Bana, mambo vipi?
I'm good, I'm good.
Fresh kabisa. Wewe kila siku nikutana nakutana vibe yani.
Yechu yechu.
Hebu niambie vibe ya leo inakuwaje sasa leo?
Leo tupo hapa mpaka asubuhi mazee. No, no sleeping yani. Tunajua Mona Lounge za kwetu tunazijuaga.
Okay. Time hapa watu wanatazama Neat TV. Labda pengine unaweza kuambiaje maandalizi na vitu kama hivyo vinavyoendelea burudani habari ya mjini.
Kwa kifupi maandalizi ya show yako vizuri, kila kitu kiko sawa. Hivi ninavyoongea sasa hivi watu tayari wako ndani yani. Nafikiri ukiangaza angaza utaona watu kibao tayari wako tayari wanamsubiria Christian Bella, King of the Melodies na Malaika Music Band. Lakini hii burudani ya siku ya leo ni usiku wa Bella. Kwa hiyo mashabiki wote wa Bella popote mlipo, mpaka sasa hivi kama hamjafika Mona Lounge, nafikiri ni time ya kusogea sasa hivi kwa sababu time is now.
Mona Lounge mmewaandalia nini siku ya leo kwa kumalizia?
Leo burudani za kutosha mazee. Kuna surprise, kwani kuna performance surprise za kutosha, kuna vitu vingi sana vizuri hapa kama bia nini, bia tamu, Heineken kama hii hapo. Sio maana kunywa Heineken.
Au sio?
Kuna chakula kitamu jikoni pale, vinywaji vyote vipo yani.
Haina noma.
Hamna kitu ambacho kina miss.
Security.
Yani kwenye ulinzi, yani kuhusu wewe, roho yako, maini yako, mapafu yako na kila kitu. Kama una Heineken mfukoni hapo au kwenye begi lako, vyote viko salama na gari yako nje, na kama uko ndani au uko nje, usalama ni 100%.
Neat Production hii hapa, Neat TV pia wameamua kuwa sponsor katika hili hapa. Unaongelea vipi?
Kwanza niseme shukrani zangu za dhati zimfikie mkurugenzi na timu yake nzima kwa ujumla, kwa sababu it's very rare in Africa kupata production team kama hii ambayo iko na vifaa vya kisasa, wamejipanga, kuna watu ambao wanajielewa, makameramani kama unaona, if you can see behind the camera utaona kuna watu wamejipanga na ni watu ambao hawabahatisha, au sio? Kwa hiyo mimi nawapongeza kwanza kwa kuweza kuona kwamba wanaweza kufanya kitu kimoja au zaidi na sisi kama Mona Lounge au na Tony Montana au na Misto TZ, lakini Neat Production ni the best production team company in the world kwa sasa hivi ninavyoongea, kwa sababu wana vifaa vya kisasa, wana watoto wajanja. Unaona MC anayenihoji maswali yenyewe anakuja maswali moto, yani ugali moto, unajua? Yeah man.
Usiku wa Christian Bella kumenoga kinoma noma. Nipo na mtaalamu hapo, onyesha uwezo.
Bwana Samio Rizo. Mwanzo ulinipenda kiukweli wala si kidogo. Oh, ay, ay. Kipi chanzo au ile ngoja ngoja imechoka nyongo.
Leo umejipanga vipi kupitia siku ya leo?
Ya maangamizi ni yale yale, nitafanya kama nilivyofanya na nitaongeza vingine vinavyowezekana.
Au sio?
Ya.
Unajisikia vipi kuperform siku ya Christian Bella leo na Malaika Bendi?
Najisikia furaha kwa sababu nimechaguliwa, yani sikuja tena kuomba. Mwanzo nilikuwa naomba, lakini hapa nimechaguliwa kwamba bwana njoo ufanye, yani nimepigiwa simu njoo ufanye.
Njoo ufanye.
Kwa hiyo nimejisikia faraja na najisikia raha sana.
Nasema nini? Timu Kusele ni wapi hapa Mona Lounge ya nini, wakiweza kuwakilisha vyema kuhakikisha kwamba leo burudani ya Christian Bella pamoja na Malaika Bendi wanakuwa wanafanya vizuri sana katika performance ambayo itafanyika siku ya leo. Unajua nini? Kuna vingi vitakuwa vina happen na sio Christian Bella tu peke yake, lakini pia na Malaika Bendi wapo wasanii kibao. Umeambiwa kama ambao kutakuwa na Tunda Mani, watakuwa wasanii wengi. Na nilikuwa hapa ninaye msanii ambaye siku ya leo naye atafanya kwake bana. So umekuwa ukimuona katika mitandao ya kijamii, katika media tofauti tofauti, ngoma zake umekuwa ukiziona. So like now mimi nimeweza kukutana naye yes face to face ili tuweze kupiga story. Mambo vipi?
Poa bro, ni aje?
Eh bwana, fresh kinoma noma.
Kama kawa.
Show yako ya mwisho niliona ulifanya ilikuwa wapi ile pale?
Show yangu ya mwisho nilifanyia Kigoma.
Yes.
Ya, nilifanyia Kigoma sehemu moja napaita Mwandiga nyumbani huko ndo nilifanyia.
Yeah, niliona nikasema piga sana.
Asante sana bro, asante sana. Kitu cha kwanza ambacho raia wanatakiwa wafahamu, Sisi tumefika hapa kuja kumsupport kaka yetu Christian Bella. Ni brother ambaye ni icon katika mziki ambao anaofanya, ni mtu mkubwa Tanzania na East Africa wanamfahamu. So sisi kama wasanii ambao ni chipkizi wana Twitter, tuna kila sababu ya kuja kujifunza vitu vingi kwa kaka zetu ambao wametutangulia kwenye mziki, kwa sababu mimi nikimwona Christian Bella anafanya show, kuna vitu mimi nitajifunza na vitakuwa ni msingi baadaye mimi nitakapokuwa naenda kufanya show zangu huko. Kwa hiyo tumekuja kumsupport, at the same time tumekuja kupata experience kutoka kwa Christian Bella.
Okay. Kuna ngoma niliona Baisa. Nataka nifahamu wewe umefanya kazi na Baisa. Sasa nataka kujua yani jinsi mlivyokutana mpaka ukatafutana kuweza kukutana naye mkafanya ngoma.
Well done. Kitu ambacho kilichokuja kutokea, mimi since when I was young, niko zangu Kigoma nasoma, ni moja katika watu ambao walikuwa wanamfuatilia Busy Babylon Baisa, na ilikuwa ni ndoto yangu siku moja kuja kufanya collab na Baisa, au vipi bwana? So baada ya kumaliza masomo nikadondoka mjini Dar es Salaam, nikamtafuta Baisa. Nakumbuka I was studio somewhere Tabata. Alitokea kakaangu anaitwa Izeman, amefanya ngoma inaitwa Kasolo Wewe. So Izemani alitokea studio wakati mimi nishaingiza verse yangu, nikamwambia bro, mimi nataka kufanya collab na Baisa, atampateje? Kwa Izemani ndo mtu ambaye alinipa connection ya mimi kumpata Kabaisa, au vipi bwana? Lakini baada ya kufanya Baisa kudondoka studio na kufanya verse, ikaonekana nani afanye chorus, itakiwa afanye Beka Flavour, lakini Beka Flavour hakukubali kwa sababu alisema kashafanya ngoma na upcoming artists lakini zinaishia mtaani, haziendi. Yani haku expect kama leo ngoma itakuwa kubwa.
Hapo hapo kabla ya Beka Flavour akasema hakubali. Wewe kwako ulipopokea uliona sawa?
Ni changamoto, ilikuwa kama sehemu ya changamoto, na Blaza Izemani alinijenga akamwambia, mdogo wangu, hii ni sehemu ya changamoto, lakini next time utakuja kuwa appreciated na mtu mkubwa zaidi ya Beka Flavour. Sasa leo ngoma imekuwa kubwa. Kwa hiyo baada ya Beka Flavour kukataa, ikabidi tumpigie simu I mean Blight. Blight alikuwa yuko Fiesta by that time. Kwa hiyo changamoto zikawa ni kubwa. Blaza Izamani akaniambia, mdogo wangu, kwa nini tusimuite Dulayo afanye chorus?
Dulayo.
Yes, so Dulayo akapigiwa simu, akaja akafanya chorus, ngoma ikawa kubwa. Yeah, kitu kama hiko.